Bana, kupitia Serena Hotel leo kwenye iftari ya Juma Lokole ama birthday party, kuna vingi ambavyo vimefanyika, lakini tukio kubwa ambalo limefanyika hapa ni baada ya kukabidhiwa gari, na mhusika ambaye amefanya tukio hilo niko naye ambaye alikabidhi gari. Gari ya juu anasema. Bana Issa, vipi?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Uko poa?
Sana sana.
Natamani umzungumzie Juma, leo ni siku yake. Hata kwa dakika moja, Juma ni nani?
Juma ni mtu ambaye kwanza ana mzigo. Juma ana hela. Juma ana dili nyingi sana afanya. Juma wafanyabiashara wote wanamwamini hususan Kariakoo. Na Juma ni mtu ambaye kajitoa na maisha yake, kajitoa na kazi zake. Juma kaamua achague pati yake ya kuposti, kutukanwa, kudharauliwa, lakini Juma ana heshima yake kubwa sana. Ndio maana leo hii tumekuja hapa kumtakia heri ya kuzaliwa. Allah ampe maisha mazuri, amjalie riziki isoumiza. Basi ni furaha kubwa sana, tunafurahia. Naam.
Wakati leo ndo unakuja kuambia bwana, unakuja kukabidhi hii zawadi ya Juma. Nani alikuja kukutonya na mkaamua muitoe kwa staili gani?
Zawadi ya Juma tukuja kutoa ni plani tu za Wasafi. Unajua ukiwa msafi una akili nyingi. Msafi haishi mbinu, Msafi ana idea nyingi, Msafi ndo ameshikilia mziki, Msafi ni mfanyabiashara mwanamuziki. Yaani ukiwa msafi maana yake una mfanyabiashara na mwanamuziki. Kwa hiyo una pati mbili tofauti na watu wengine ni wanamuziki tu. Ila sisi ni watu wa muziki na ni wafanyabiashara. Kwa hiyo tuna mizigo. Ndio maana umeona leo bajeti zetu hapa tu muda wa zawadi tuna party, tunatoa zawadi, tuna show love. Kwa hiyo ni moja ya furaha kubwa sana. Tunashukuru sana.
Labda gari ambayo umetoa ni aina gani na thamani yake ni shilingi ngapi?
Gari nimeambiwa na Diamond yeye anapenda watu wake wawe na gari za juu. Kwa hiyo Diamond Platnumz sijui gari ya juu atanunua aina gani ataonipa. Ingawa akaniambia nichague. Sasa muungwana na mtu mwenye hekima huwa achagui zawadi. Alitoa zawadi, yeye akiamua zawadi gani mimi anipe, basi nitashukuru sana. Nitashukuru sana zawadi gani mimi anipe, mimi ni kubwa kwangu. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wote wa Wasafi na ambao sio Wasafi, waje Wasafi, waposti Diamond anaona, wajitoe, na wakijitoa hii gari yangu mimi sio yangu, ni yao. Nitawazima mwenye kwenda kuoa, mwenye kutaka lifti, mwenye kuuzia sura, nitawapa tu gari, gari ya Wasafi bana hii. Gari yenu nyinyi mashabiki wenzangu. Kwa hiyo ni moja ya gari ambayo itakuwa ni yetu sote.
Okay. Watu wamekuwa wakimsema sana Juma, wakimtolea maneno machafu kwa sababu yuko WCB, lakini hajawahi kuvunjika moyo, amekuwa akisapoti na tumeona. Lakini moja kati ya vitu ambavyo labda cha juzi tu aliimbwa pia katika mstari kwamba Juma Lokole ndio chawa wenu anawaposti. Labda nikikupa nafasi ya kuizungumzia huu mstari na nafasi ya chawa na Juma Lokole WCB, unaongea nini hapa?
Juma Lokole ni kwanza ukapewa nuru ya peke yake. Ana followers wengi, anajua kutype, anajua kupost kwa wakati, ana matangazo mengi. Kwa hiyo Juma akiposti watu wanaangalia, na Juma anaposti kwa upendo na mwongozo wa Wasafi, na sisi kama Wasafi tunamuunga mkono, na maana sisi tunaposti bila uoga wote. Na sisi hapa ni watu ambao ukilianzisha tunalifanya. Hatukimbilii polisi, hatukimbilii mahakamani. Ukianza bifu mtoto wa kiume limalize mwenyewe. Ukiona umeshindwa basi njoo live tupigane au tupambane. Ila ukiona mtoto wa kiume anakimbilia su polisi, hapo ujue sio mwanaume halisi. Yaani huyo sio hana uwa lakini kwenye wanaume wake. Naam.
Okay, labda una kipi cha kuongea ama cha kuambia wale watu ambao wanaanzisha vitu kwa kutaka beef lakini mwisho wa siku wanaelekea polisi?
Huyo anakuwa sio kama ni mwanaume basi sio rijali. Na kama ni mwanamke basi ana matatizo ya akili. Kwa sababu ukianzisha jambo limalize tu. Sisi watoto wa Dar es Salaam, watoto wa mjini, muda fulani inabidi Instagram ichangamke. Sasa unaanzisha jambo afu baadaye unazidiwa, afu unaenda polisi. Afu unaambia watu wote tumalize. Hatumalizi. Hatumalizi. Polisi plus mahakamani. Mahakamani pale ni unaamua sasa umeshinda, litoa faini, umeshindwa, hela yako hapa.
Okay, hapo hapo kwenye polisi, kama siku mbili labda au tatu nyuma hivi tuliona memba ama wasanii na watu ambao wako upande wa WCB, Rayvanny, Baba Levo, Juma Lokole mwenyewe, haikuwa siri, ilikuwa wazi hata kwenye mitandao kwamba waliitwa Central kutokana na tukio, na tusiende mbali video, walisema waliambiwa kama wamechangia kusambaza video na wakaenda polisi. Labda kwa tukio kama hili ambalo limefanyika, una kipi cha kuongea?
Mimi kama mzazi kwanza sifurahishwa na lile tukio.
Lilotokea ni kama mzazi, tuchukue tu kwamba mimi ndo baba na mke wangu ndo mtoto wake yule, alafu picha ya mwanangu ina vitu vile. Kibinadamu tu huwezi kufurahi. Mtu yoyote mwenye akili timamu hawezi kufurahi. Na afisa huyu mtu jambo ambalo amelianzisha ni plani yake kwamba na nitatega hapa, nitategua hapa, nitaachia nyimbo. Kwamba alipanga kwamba nitatega hapa, nitategua hapa, nitaachia nyimbo. Sheria na utaratibu wa dini zetu, mwanamke ni mtu wa kuongozwa, mwanamke ni mtu wa busara, mwanamke ni mtu wa huruma. Ukienda kwa mwanamke yoyote ukamtongoza, sio kwamba yeye ni fara au labda ya akili hana. Mwanamke amepewa huruma, anakuonea huruma. Sasa kama anakuonea huruma, anakukubalia, usimzalilishe. Ukimzalilisha mwanamke, umemzalilisha mamako mzazi. Sababu hata mama yako wakati wewe unazaliwa alimuonea huruma mtu. Mimi baba yangu, mama yangu alimuonea huruma, mimi nikazaliwa. Kwa sababu ukienda kumtaka mwanamke akawa amekupenda, alafu ukamzalilisha, aidha kumpiga picha au kumposti picha au kumtaka yeye na mwanae, umemzalilisha mwanamke, na Mwenyezi Mungu wallahi atakuhukumu kwa njia yake Allah anayojua. Lakini nikalia na wazee wangu wa Kigoma, nikalia na wazee wangu wa jadi, nikawapigia simu wazee wangu wote, wakaambia sasa hili sisi tunalifanya, na wallahi Allah atalifanya na Allah atahukumu. Na wazee wangu wasema hili swala hawaliachi, kama ni yeye kafanya na yeye ndo amefanya, basi Allah atamhukumu, na majibu mtayaona, na mtanipigia simu zangu, mtaniambia Allah atamhukumu, Allah atamhukumu, hatuacha salama. Huwezi kuwachezea mama zetu, huwezi kuchezea mimi nilipotoka nikasikia raha, huwezi ukachezea watoto mimi nikasikia raha. Mimi na binti yangu kwanza ana miaka 14, ni mkubwa kabisa. Kwa ukichezea watoto mimi naumia, nahisi kama ni mwanangu mimi umemchezea. Kwa sasa ukienda kuchezea watoto mimi naumia sana. Kwa sasa hakuna kitu kibaya kama kumchezea mama, kumchezea mtoto. Ni laana, ni laana, ni laana. Kama kuna mtu au kama kuna watu wanachezea wanawake, wanachezea watoto, waache mara moja, kwa sababu hii itakurudia wewe. Allah anasema jinsi unavyofanya ndivyo utavyofanyiwa. Huu mstari huwa haumwachi mtu salama. Ukiwa ni mzinzi sana, basi ukioa tu na mke wako ataziniwa. Ukiwa muuni sana, ukizaa watoto wako watakuwa na ni wahuni. Jinsi unavyofanya ndivyo utavyofanyiwa. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Allah atujalie tuwe na subira. Allah atujalie watu wote walioharibikiwa, basi Allah awafanyie wepesi wakae sawa. Sisi nia yetu sio uharibikiwe, tukuweke sawa.
Aisa, chochote cha kumalizia ambacho natamani kuzungumza kwenye siku hii ya leo, lakini pia kwenye hapo hapo ambao wanawatesa na kuwadhalilisha wanawake.
Cha kumalizia tu, tuheshimu sana mama zetu, na niwape leo faida moja. Faida ya kwanza ya kuacha watu waijui. Faida ya kwanza ya kuacha watu waijui. Ukitaka kuacha, cha kwanza kabisa lazima kila unayemuona umuone kama mama yako mzazi. Kila unayemuona umuone kama dada yako. Basi jua hakuna dawa ya kuacha, ila dawa ya kuacha ni kila mwanamke unayemuona umpe heshima, ustaarabu, hekima yake kama mama au dada. Lakini ikifikia mtu yako ya kuoa, utaoa. Ukimpenda atakupenda, atakuheshimu, lakini tayari ushamheshimu. Lakini kama wanawake unawachezea, unawafanya wanawake watu wana akili, Allah atakuhukumu. Kwa sababu tayari kuna vitabu vya Mwenyezi Mungu, wanawake ni wa kuongozwa. Mwanamke huwa anaongozwa. Mwanamke usimtoe kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu anasema hawa muongoze. Ndio maana ukioa mtoto wa kiume, dhambi zako zote za mke wako ni zako. Wewe muongoze mke wako. Utalala hapa, utakula hivi, utasoma hapa, soma hivi, vaa hivi. Anakusikiza wewe mume wake. Lakini niwaambie tu watu wote wasafi, wasiwanyonge, wapambane, wafanye kazi, na mimi nipo, wasisite. Wasisite kabisa, wasisite kabisa.
Uwe ni shabiki, uwe ni mtu gani, usisite. Wanipigie simu zangu, mimi nipo, nitapa madini nitawapa.
Asante kwa time yako.
Nashukuru sana bwana, Bona kama Bona, Bona TV, Bona TV the number one.